Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ikiwa ni mwendelezo wa mechi nyingine, siku nyingine, show za ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara zikiweza kuendelea, ambapo kwa siku ya leo klabu ya soka ya Young Africans walikuwa uwanjani KMC Complex Dar es Salaam Tanzania, wakiweza kuwaalika wageni wao si wengine bali ni Singida Black Stars katika mchezo mwingine tena wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, mabingwa watetezi wakizisaka pointi 3 kuhakikisha kwamba wanatetea taji lao. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara na kile kilichoweza kujili katika mchezo huo ambao umemalizika kwa Young Africans kuweza kushinda kwa mabao 2-0, ambapo bao 2-1, ambapo mabao ya Young Africans yameweza kufungwa na Clement Mzize pamoja hapa unazungumzia na Prince Dube, huku bao la hapa nazungumzia Singida Black Stars likiweza kufungwa na Jonathan Sowah akiweza kuwafunga Young Africans, mchezo kumalizika 2-1, Young Africans akiondoka na alama 3. Sasa tukwende kutizama msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote yanayojiri kwa wakati huu. Bana, kikosi cha Young Africans ambacho nimekwambia kimeshuka dimbani na msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ni kama ifuatavyo, ambapo nafasi ya 16 wapo Ken Gold wakiwa na alama 10, nafasi ya 15 Kagera Sugar wakiwa na alama 15, nafasi ya 14 Tanzania Prison wakiwa na alama 17, nafasi ya 13 Dodoma Jiji akiwa na alama 20, nafasi ya 12 JKT Tanzania wakiwa na alama 20, nafasi ya 11 Mashujaa wakiwa na alama 20, nafasi ya 10 Namungo akiwa na alama 21, nafasi ya 9 Pamba akiwa na alama 21, nafasi ya 8 KMC alama 22, lakini nafasi ya 7 Fountain Gate wakiwa na alama 22, nafasi ya 6 Coastal Union Wanamangushi wakiwa na alama 22, nafasi ya 5 Tabora United wakiwa na alama 33 wakiwa na michezo 20, lakini kwa upande wa Singida Black Stars michezo 20 alama ziko 37, lakini kwa upande wa Azam FC michezo 19 alama 42 ambazo wako nazo, nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya pili Simba Sport Club michezo 18 alama 47 wakiwa wamefunga magoli 32, lakini kwa upande wa Young Africans michezo wenyewe nayo 20, magoli ni 41, lakini point ni 52. Hapa Simba Sport Club bado hajacheza michezo yake miwili ikiwepo mchezo wa Dodoma Jiji ambao uliahirishwa, lakini mchezo unaofuata dhidi ya Namungo. Lakini kwa upande wa Young Africans mara baada ya kuweza kumalizana na kibarua cha kuweza kuwafunga, hapa nazungumzia si wengine Singida Black Stars, ratiba inasoma kwamba atakwenda kukutana na Pamba ya Mwanza, ambapo atakwenda kushuhudia kipute kiweza kukipigwa hivyo katika zile show za ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara kwa kile ambacho kiliweza kujiri kwa siku ya leo. Hii hapa ni Winner Media. Subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele kuendelea kupata taarifa zetu pindi ambapo zitakapokuwa zikiweza kujiri. Maoni ni sehemu ya upande wa comment, unaweza kuandika kile ambacho kimeweza kujiri, chama lako likiweza kushika nafasi ya ngapi katika msimamo wa ligi.